Hello.
Brenda, vipi?
Poa.
Habari za leo mam?
Salama.
Uko wapi wewe msema?
Niko Busia.
Wewe uko Busia alafu mpenzi wako yuko Nairobi.
Yeah.
Ah, mlikutana lini mam?
Ni September last year.
September last year.
Yeah.
Mlikutania Busia ama Nairobi mam?
Busia.
O, Busia. Kwa hivyo mpenzi wako ni jamaa wa Busia.
Yeah.
95.5 Busia inasikiliza kwa mpigo zaidi. Nairobi anafanya nini?
Alisema anajishughulisha na driver.
Oh, he's a driver.
Yeah, wa mizigo, anadili na hizi malori.
Oh, dereva wa long distance.
Yeah.
Ni hatari au watu ni hatari. Muulize Jaffa jamani, Jaffa balozi wao, hatari hao watu eh? So kwa hivyo wewe ulikutana naye Busia, manake alikuwa dereva akiwa na safirisha safirisha, sio?
Hapana, alikuwa amekuja kwao, kulikuwa na matanga.
O, kwao ni Busia, lakini kazi yake ya udereva anapeleka mzigo wapi mpaka wapi?
Yeah. Yeye ako kwa ofisi, ni ile anaandika mizigo venye zinatoka.
O, sio dereva.
Yeah.
Oh, angalau ingekuwa dereva. Oh, watu wangu wa long distance. Okay, si wote lakini hatari wale. Anyway, so mkakutana Busia
Yeah.
mwaka gani huo?
Last year, 2025.
Last year.
Yeah.
Ilikuwa ni wakati amekwenda mazishi.
Yeah, kulikuwa na matanga ya dadake. But sibling.
Oh, dadake, pole sana kwake.
Eh,
Ukamwona kule, yepi akakuona eh?
yeah, tulionana. Tukaongea.
Mukaongea,
Yeah.
akaweka maombolezo kando kidogo,
Yeah.
alafu akakwambia nini?
Oh, alinipeleka kwao that day.
Okay,
Introduction.
hiyo siku alikuona, alikupeleka kwao introduction.
Yeah.
Allah, akakuintroduce aje?
My wife to be kwa wazazi.
What?
Akanitembeza kwa relatives.
Hiyo siku.
Eh, hiyo siku.
Oh, nimependa mambo ya Busia jamani. I love it, I love it, I love it. Alafu
Okay, akaniambia nenda Nairobi,
ndio
nitamfuata, atanitumia fare, nimfuate tukae pamoja.
akakutumia fare.
Aliniambia atanitumia fare.
O, alikwambia atakutumia fare.
Ni kufika huko
Hiyo ilikuwa ni lini kwanza?
last year hiyo mwezi
Mwezi wa
September.
September last year.
Yeah.
Akakuacha Busia, akakwambia nenda Nairobi, nitakutumia fare ukuje tuishi pamoja.
Yeah.
So nataka nielewe, baada ya kuintroduce pale kwa relatives ni nini, my wife to be, my wife to be, muliachana vipi?
Ah, alinipeleka nikapanda gari nikarudi kwetu.
Ah. O, ukarudi kwenu.
Yeah.
Hakuna vile alikupeleka kwake labda kidogo pale kando?
Ah, ah,
Oh, kabla haza klama?
bado.
Oh, bado eh?
Yeah.
Oh, he's a gentleman, he's a gentleman. So akaenda Nairobi akakwambia nitakutumia fare ukuje tuishi kama bibi na bwana.
Eh. Mm.
Hiyo ni September last year.
Yeah.
Sasa saizi Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, miezi imepita.
Yeah, sasa shida ni ataniambia for example jipange date 12 na kutumia fare utakuja.
Ndio. Ndio.
Ikifika hiyo date 12 atazungumza, as in ukimcall mara ako busy, alafu most of communication ni Facebook chatting peke yake.
Oh, anaongea nawe kwa Facebook peke yake.
Eh,
Kwa WhatsApp hataki.
kukupigia ni kama like 2 weeks ndio akucall. Eh,
So una wasiwasi kidogo.
oh, nataka nikujue tu kama ananipenda ama hanipendi. Juu imekuwa last week mi nimekuja nikamdanganya, nikamwambia nimechoka na hizi uongo zako, nikamdanganya niko ball, kujua reaction zake.
Okay.
Yeye akaniambia kuna bagi alinibuyanga ya 4K ya manguo.
Okay.
Hiyo ndio kitu yenye aliniambia nimrudishie kwao.
Urudishe kwao
Yeah.
baada ya kumwambia uko na ball.
Eh. Sasa nikamwambia nilikuwa nampima. Sasa hiyo ndo shida, ndo nataka nijue kama ananipenda ama hanipendi. Juu bado nilikuwa nampima but hakunielewa.
Hatari. Okay.
Mm.
Shikilia simu yako, nitamtafuta in a short while, eh?
Okay.
Shikilia simu yako hapo, nitakuwa namtafuta kuangalia kama unapendwa ama upendwi tena kwa mpigo zaidi katika Penzi Mita. Hatari. Alisema kwamba ati anacheza, analeta mchezo, yuko na ball. Jamaa akamwambia uko na ball eh?
Ile bagi nilikununulia basi wewe regesha. Regesha ile bagi nilikununulia nyumbani kwetu. Kuna mtu mwingine labda itamfaidi zaidi ambaye hana ball. We kama umeamua kushika mimba na sio yangu, bagi nilikununulia unafanya nayo nini? Bagi nilikununulia unafanya nayo nini? Peleka nyumbani kwetu. Fadhali hata mamangu akae nayo. Halo Mose.
Yes.
Vipi habari za leo ndugu yangu?
Niko salama.
Safi kabisa. Mimi naitwa Alex Mwakideu. Mimi nakupigia simu kutoka Radio 47 my brother.
Nashukuru.
Asante, nashukuru pia kusikia sauti yako mtu wangu.
Asante.
Wewe watoka maeneo ya Busia?
Busia lakini siko huko saa hii, niko Nairobi.
Saizi uko Nairobi. Ah, safi sana my brother. Sasa Mose. Halo? Halo?
Halo.
Ah, unanisikia saizi? Ah, safi sana sasa. Sasa Mose, kama uko Nairobi, mpango wako vipi Saturday, Jumamosi?
Sina mpango wowote.
Oh, hauna kampango hivi?
Sina.
Bro, Saturday ni Valentine's ndugu yangu.
Eh. Eh.
Umesema wewe mambo ya Valentine's hata ufikiri.
Kulingana na uchumi ya saa hizi, hiyo ni kitu inakuja mwisho kwa akili, ni ya mwisho kwa akili.
Ni ya mwisho kabisa.
Eh.
Na mama watoto wanajua hivyo?
Ah.
Eh?
Ya, unajua.
Eh.
Sijui yeye kama anajua, lakini mwanaume lazima ufikirie tofauti na yeye, hata wewe unaelewa.
Naelewa my brother, naelewa kabisa. Hata mimi ni mtu mzima na naelewa. So, lakini hebu nikuulize sasa, hawa bibi zetu ndugu yangu, hawa bibi zetu tunawatoaje hiyo akili yao ya Valentine's? Because hata mimi kwangu inakuwaga tu kesi, na mimi huwa sifikiri mambo ya Valentine's kama wewe kabisa.
Lakini lazima tu hiyo siku anataka, unajua, lazima umpatie tu attention hiyo siku, ajue yenyewe kuna mtu anamfikiria.
So unamwachia nini? Unamwachia kahela kidogo ama unampelekea kama ua kidogo ama unafanya nini?
Ile yenye umewezesha kupata hiyo ndio atapata tu. Siwezi peleka kitu siwezesha kupata.
Okay.
Ile bora tu ajue anafikiriwa.
Okay. Hiyo ndo ya maana. Ajue tu kwamba angalau mpenzi wangu ameniwazia siku hii ya leo. Sasa wako uko Busia mama uko naye Nairobi?
Uko Busia.
Oh, uko Busia kule. Na watoto? Ah, very good, very good. So msalimie basi katika Radio 47 asikie raha.
Anajijua tu penye yako, anajijua.
Si umsalimie hata kama Valentine's haijafika, umwambie tu baby na kukumbuka Valentine's. Mimi Mose niko poa Nairobi, napiga kazi na hustle hard. We mwenyewe nakutakia Valentine's mzuri na nakupenda.
Penye anaitwa Brenda, penye yako anajua tu nampenda.
Anaitwa Brenda. Penye yako unasema anajua unampenda. Basi ongea naye Brenda. Brenda? Brenda? Brenda?
Yes.
Umesikia mpenzi wako?
Yeah, nimesikia.
Ongea naye mpenzi wako.
Hello.
Hello.
Hey, morning.
Hey, hii nayo umetolea wapi ndio unashtuka nayo sasa leo? Umefikia paka huku.
Ah, si hivyo nilikuwa tunataka kujua ukweli. Juu wewe mimi sasa sikuelewi.
Unielewi.
Mara hii, mara ile.
Na mpaka ukafika kwa radio sasa ni sawa, sasa umeshajua.
Okay, sawa, asante, napenda pia.
Asante.
Sasa we nani Mose? Mose.
Yes.
Fanyia baby kitu jamani Valentine's.
Vile tu nimesema ile kitu Mungu atanifungulia ama ataniwezesha ndio nitamfanyia.
Okay. Asante my brother, I wish you all the best. We nani? Baby.
Yes.
Brenda.
Yeah.
Mambo ni mangapi mam?
Ni matatu.
La kwanza.
Unless unifunze, sijui wenye wanasema.
Eh?
Sijui wenye wanasema, unless unifunze.
La kwanza sema napendwa.
Napendwa.
Natakwa.
Natakwa.
Sichukiwi.
Sichukiwi.
Kwa mpigo.